Salaam ambako Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amepinga vikali viwango vya nauli vilivyotangazwa hapo jana na mwekezaji atakayeendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam kuwa haviendani na lengo la serikali la kuona inamsaidia mwananchi katika kukwamua kutoka katika adha ya usafiri. Alishangazwa na viwango hivyo vya nauli. Waziri Mkuu ameagiza Wizara ya TAMISEMI na Ujenzi kukaa pamoja na kulifuatilia suala hilo kiundani zaidi na kumpa taarifa katika kipindi kifupi ili auzindue mradi huo na kuanza kazi. Haji Bugege ana maelezo zaidi.
Ni majira ya mchana akiwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Nyerere akitokea katika ziara ya kikazi mkoani Ruvuma. Waziri Mkuu hakutaka kuelekea ofisini, moja kwa moja anakutana na waandishi wa habari na kutoa taarifa ya kuchukizwa na viwango vya nauli kwa mabasi yaendayo kasi.
5 Januari mwaka huu, mwekezaji aliwasilisha kwa Mamlaka ya Kudhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA ombi la nauli za mabasi yaendayo haraka kama ifuatavyo. Alieleza kutoka Mbezi mpaka Kimara shilingi 700 na mwanafunzi atalipa nusu yake. Lakini Mbezi mpaka Kivukoni shilingi 1200 na mwanafunzi alipe nusu yake. Lakini Mbezi mpaka Kimara Ubungo mpaka Mwenge ilikuwa ni shilingi 1400 na mwanafunzi aweze kulipa nusu yake. Gharama hizi ni kubwa mno kwa sababu mradi huu ulilenga kumhudumia mwananchi wa kawaida, kumrahisishia kutoka pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam, wa jiji la Dar es Salaam kuingia katikati ya jiji kufanya shughuli zake na kurudi. Hiyo gharama kama hii ni kubwa sana kiasi cha kwamba serikali hatuwezi kuruhusu nauli hizo zitumike kwa wananchi. Na kwa maana hiyo, baada ya kuwa tumepitia, hatujaona kama kuna kigezo kikubwa cha kupanga nauli hizo na mambo mengine ikiwemo na gharama za uwekezaji, lakini pia gharama za uendeshaji zenyewe. Hivyo kwa kukosekana gharama halisi za uwekezaji, ni dhahiri kuwa viwango hivyo vya nauli vilivyopendekeza havina uhalisia.
Waziri Mkuu hakuishia hapo, akalikabidhi suala hili kwa Wizara ya TAMISEMI na Ujenzi ili kulifuatilia kwa ukaribu zaidi na kumpa taarifa juu ya mradi huo haraka iwezekanavyo.
Na kwa maana hiyo hatuwezi kuruhusu gharama hizo zianze kutumika kwa tarehe ambayo tumeiweka. Na kwa hiyo namwagiza waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wakae tena waangalie upya viwango vya nauli, wawashirikishe wadau, wajadili kwa pamoja ili tupate gharama halisi inayoendana na mapato ya Mtanzania huyu ambaye tumemlenga. Na mradi huu utakapoonekana umeshindikana kuwekeza, serikali yenyewe inaweza tukauendesha wenyewe, ingawa tutaka tupanue wigo wa uendeshaji wake ili kutoa nafasi kwa Watanzania ambao wanaweza kuendelea. Lakini kama pia tutaridhika na mwenendo mzima, bado tunayo nafasi ya kuendesha mradi huu vile ambavyo tumekusudia.
Ikumbuke kuwa siku kadhaa nyuma Wizara ya TAMISEMI ilimfuta kazi alikuwa msimamizi mkuu wa mradi huo Astelia Mlambo kwa kutosimamia vizuri utekelezaji wa mradi huo na kutokamilika kwa wakati ili wananchi waanze kuutumia. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.